Sehemu ya 11 ya simulizi yetu nzuri ya Umekosea. Kama unakumbuka vizuri, tulisha pale ambapo Margaret leo alikuwa anazungumza na Eric kwa unyenyekevu kweli kweli. Kilichoendelea niko nacho hapa katika sehemu hii ya 12 ya simulizi yetu nzuri inaitwa Umekosea, ukiwa ni msimu wa kwanza. Mimi naitwa Felix Mwenda kutoka hapa Simulizi Mix. Nambari zetu ni 0677 062 012 na mtunzi anaitwa Edgar Mbogo. Nambari zake ni 0717 924 403. Simulizi hii kama hutaipata hapa katika YouTube channel yetu ya Simulizi Mix, basi utaipata kwenye application ya SMX app, ambako huko unaweza kukutana na mwendelezo zaidi wa simulizi hii ya Umekosea ukiwa ni msimu wa kwanza. Bwana Hassan Jumanne ni mmoja kati ya watu waliokuwepo pale makumbusho wakiwa wanawasubiri wapelelezi kutoka Mbogoland. Lakini kichwani mwake alikuwa anawaza kuhusu simu ambayo alikuwa anaisubiri kwa hamu kubwa sana kutoka kwa yule kijana ambaye kiukweli alikuwa ameshamfananisha sana na Bwana Eugene Eric Mbogo ambaye sasa ndiye mfalme wa nchi ya Mbogoland. Na licha ya donge nono ambalo alikuwa na uhakika kwamba angezawadiwa na mfalme huyu aliyesoma na chuo cha walimu na uongozi wa jamii, lakini alikuwa ameamua kumsaidia kijana huyu ambaye alikuwa anaonekana wazi kabisa kwamba kutomtambua hata huyu mfalme mwenyewe kwamba alikuwa ni baba yake mzazi. Bwana Hassan aliweza kushuhudia pilika pilika za kawaida tu zikiwa zinaendelea, huku watu walikuwa katika makundi ya kuanzia watu wawili mpaka watatu walikuwa wanajadili tukio hili, na huku polisi walikuwa wametulia tu bila kufanya jambo lolote lile. Oh, wanawasiri, ilisikika sauti ya mtu mmoja kati ya wengi waliokuwepo pale. Ni kweli kabisa, wakati ule ule ikasikika mivumo ya magari. Watu waligeuka kutazama kule ambako ilikuwa inatokea mivumo ya magari ile. Waliona magari mawili meusi aina ya Toyota Land Cruiser V8 yakiwa yanaingia katika eneo hilo na kusimama, na kisha kila gari walishuka watu wawili waliovalia suti nyeusi na viatu vyeusi pamoja na miwani meusi, na mikononi mwao walikuwa wamebeba mikoba meusi pia. Moja kwa moja barozi pamoja na ule kijana wa jeshi la Mbogoland wakawasogelea. Huko nako ndani ya hospitali ya Dr. Simon maeneo ya NPF kwenye upande wa dokta wa watoto, wakina mama waliobeba watoto walikuwa ni wengi sana siku hii ya leo. Walikuwa kwenye benchi wakiwa wanasubiri kuingia kwenye chumba cha Dr. Irene ambaye huyu alikuwa anajitahidi sana kuwatibu wagonjwa wake kwa umakini mkubwa sana, japo mara chache alikuwa anaonekana kushika simu yake na kupokea ujumbe ama kutuma ujumbe hivi. Wakati Irene anaendelea tu na matibabu, mara akaingia nesi ambaye ni mama yake. Dokta, naona uko busy kidogo, tunaweza kuzungumza jambo? Aliuliza vile mama Irene huku akiwa anamtazama Dr. Irene aliyekuwa anaendelea tu kuandika vipimo vya mtoto ambaye alikuwa ameletwa na mama yake. Naanzaje huko kukatalia kuzungumza mama? Alizungumza vile Irene, kisha wote walicheka kidogo pamoja na yule mama aliyekuwa amemleta mgonjwa, naye alicheka kidogo kwa namna ambavyo alikuwa amejibu Irene. Jumamosi unatakiwa uende shambani, mimi na babako tunaenda Peramiho kwenye semina ya wamiliki wa hospitali binafsi. Alizungumza vile mama Irene, na hapo ni kama Irene alishtuka kidogo. Aliacha kuandika kile ambacho alikuwa anaandika na kisha akamtazama mama yake kwa mshangao kweli kweli. Mama, niliwahi kwenda lini huko shambani sasa? Na nitakujuaje sasa? Kuhusu kukujua shamba wala usiwe na wasiwasi kabisa. Nitakupatia namba ya mama ambaye ni jirani na nyumba yetu kule shambani kule. Alizungumza vile mama Irene, na hapo Irene alionekana kunyongea kidogo. Maana ukweli ni kwamba alikuwa anaona weekend ndio siku nzuri kwake kuwa na Eric. Sasa kuambia kwamba atakwenda shambani, aliona kwamba ulikuwa ni mtihani kwake. Kwani mama, ni lazima sana wiki hii mtu aende shambani? Aliuliza vile Irene akiwa anaonyesha wazi kutokuipenda kabisa safari ile. Kuna matunda ambayo tuliacha yanaanza kuiva, tukaagiza ya chuma kusudi tuyafuate weekend hii. Sasa mpaka weekend ijayo si atakuwa yameshaoza jamani. Lakini pia kuna pesa ya wale wanaosaidia kusafisha shamba wale, inabidi wapelekewe pia weekend hii. Alizungumza vile mama Irene kwa sauti ya kuomboleza hivi. Basi nitaenda kumwomba Eric anisindikize. Alizungumza vile Irene na kumfanya mama yake atabasamu kidogo. Na sio wewe ukamwombe Eric. Mimi ndio nitaenda kumwomba kwa mama yake Eric ili amruhusu Eric akusindikize. Alizungumza vile mama Eric kwa sauti ambayo ilikuwa imejaa utani hivi. Kwani Eric hawezi kukataa? Aliuliza vile Irene huku akiwa anajistukia kwamba pengine mama yake alikuwa ameshaanza kugundua kilichokuwa kinaendelea kati yao.
Hawezi kuwa na jeuri hiyo mbele ya malkia wangu, mrembo zaidi ya urembo wenyewe. Alizungumza vile mama Irene na wote walicheka, na hata yule mama aliyokuwa ameleta mgonjwa wake pia naye alicheka. Na kutania bwana, yule kijana ana nidhamu sana yule, hawezi kukataa kukusindikiza. Alizungumza vile mama Irene huku akiwa anatoka mle ofisini kwa Irene. Alikuwa anamwacha Irene pamoja na wageni wake anaandika vipimo ambavyo ilikuwa anatakiwa mtoto akapimwe. Wakati ule pia ndani ya nyumba ya Bwana Jafari alikuwa anakunywa pombe kwa fujo kweli kweli, na ukuchafu wa vipande vya vitu ambavyo vilikuwa vimetengenezwa kwa plastiki ngumu na kupakwa kwa rangi ya dhahabu vilikuwa vimetapakaa karibu na sebule nzima. Wakina Kado walikuwa wamekaa tu pembeni wakiwa wanamshangaa bosi wao wakiwa wanafakamia pombe kama chizi hivi. Lakini bosi, ni vyema ungekula kwanza, alishauri vile Kado kwa sauti ya upole kidogo, maana alikuwa anamuona Jafari ni kama alikuwa ameshakanyikiwa hivi. Lakini Jafari mwenyewe hakujibu kitu zaidi ya kuendelea kunywa mipombe kwa pupa tu. Halafu bosi, inabidi tuchukulie ni ajali kazini tu, kwa sababu hakuna aliyekuwa anajua kwamba jamaa walikuwa wameweka dhahabu ama almasi feki. Isitoshe kwamba kuna gharama yote tuliyoingia zaidi tu ya lita chache tu za mafuta ambazo tutazilipia kwenye dili jingine. Alizidi kuzungumza vile Kado akiwa anamshawishi bosi wake atulie tu. Sawa bwana Kado, lakini inauma sana hii. Hebu fikiria huu uchafu wote ungekuwa ni dhahabu ingekuwaje? Sasa hivi tungekuwa tunazungumza lugha gani? Tungekuwa matajiri sisi. Alizungumza vile kijana Jafari kwa sauti iliyojaa machungu makubwa kweli kweli. Ni kweli unalozungumza bosi, lakini sidhani kama tutamaliza wiki bila kupata dili jingine. Alizungumza vile Kadoda, na huku akina Job walikuwa wamesimama tu pembeni wanasikiliza maongezi ya bosi Jafari pamoja na Kadoda. Alafu kuna kitu watu kushtukia eh? Unajua kwa ulinzi uliokuwepo pale wa mgambo wawili tu wakiwa na silaha hafifu kama zile, ilitupasa tujue kabisa kwamba mle hamkuwa na mali ambazo tulikuwa tunazifikiria. Alizungumza vile Jafari na wenzake waliunga mkono jambo hilo. Lakini sio mbaya sana. Sasa kazi iliyobakia ni moja tu. Kuna yule fala ambaye nilikwambia lazima uhakikishe kwamba unampoteza kabisa yule kwa kujifanya yeye anamng'ang'ania sana demo mkali kama yule. Alizungumzia vile Jafari kwa sauti ya kilevi iliyojaa hasira kweli kweli. Hilo bosi, andika limefanikiwa tayari, alijibu vile Kadoda kwa sauti ya kujiamini kweli kweli. Eric akiwa bado tu na Margaret alimaliza kuisoma SMS kutoka kwa Irene ambayo ilifanya tabasamu na kusahau kumjibu Margaret. Eti Eric, si ulikuwa unataka nambari yangu ya simu? Alirudia tena kuuliza vile Margaret. Wakati ule Eric aliamua kuacha kurudisha SMS kwa Irene na kisha kumjibu Margaret, maana aliona kwamba anaweza kuchanganya madawa hapa. Ndio, ni kweli nilikuwa nahitaji nambari yako, kwani vipi unataka kunipa? Aliuliza pale Eric kwa sauti tulivu, na huku alikuwa anamtazama Margaret akiwa anaacha tabasamu pana tu. Ndio Eric, kwa nini nisikupe namba mpenzi wangu? Lakini sema simu yangu imepotea jana. Alizungumza pale Margaret kwa sauti ile ile ya kujitekeza, na huku alikuwa hajali kanga ambayo ilikuwa inajifunua kwa upepo na kuacha sehemu ya paja lake likiwa wazi kabisa. Da, pole sana. Ilikuwa ni simu nzuri sana ile, alijibu vile Eric kwa sauti ya masikitiko hivyo, na kwa macho yake alikuwa anatua kwenye sehemu za paja ambalo lilikuwa wazi la Margaret. Yaani imenauma sana Eric. Kulikuwa na namba za muhimu sana kule. Lakini baby, si baadaye unaenda kuninunulia simu nyingine? Alizungumza vile Margaret kwa sauti ambayo kama hujui mambo yake basi lazima ukanunue simu atakayokuwa anaitaka binti huyo haraka kweli kweli. Hapo Eric alicheka kidogo. Kilikuwa ni kicheko cha utu uzima hivi. Sijui kama ndugu msikilizaji unakijua kicheko cha utu uzima. Kama ukijua kicheko hicho basi ni kile kicheko ambacho mzazi ama mlezi wanacheka pindi pale akiwa ameonwa na mtoto wake pindi akiwa analiwa ama anakula kitumbua. Usijali Margaret, nitakununulia tu simu nzuri na naamini kwamba utaipenda simu hiyo, alizungumza vile Eric kwa sauti tulivu. Na hapo Eric aliweza kuliona tabasamu pana usoni kwa Margaret. Asante sana baby, ndio maana mimi Eric nakupenda sana jamani, alizungumza vile Margaret kwa sauti ya mdekezo akiwa anaamini kwamba bado Eric alikuwa anampenda tu, japo jana alikuwa ameziona dalili zote za Eric kwamba yupo katika mapenzi na ndugu yake Irene. Sasa Margaret, basi ngoja mimi nikamalize kazi fulani hivi nilikuwa naifanya nyumbani pale, alizungumza pale Eric ikiwa ni gia ya kuondokea pale kwa Margaret. Mama Irene aliingia kwenye ofisi ya mume wake ambaye alimkuta akiwa anaendelea kuhudumia wagonjwa tu. Mwanao sasa naona amekubali kwenda shambani Jumamosi, lakini kwa masharti, alizungumza pale mama dokta na kumfanya dokta aache kuzungumza na mgonjwa na kumtazama mke wake.
Anasemaje tena huyu mtoto? Aliuliza vile Dr. Simon kwa sauti iliyojaa shauku ya kujua sharti alilokuwa ameliweka mwanae Irene lilikuwa ni lipi ili aweze kwenda shambani kwao huko Mlila Yoyo ni lipi? Anasema kwamba hatoenda peke yake na inabidi tumombe Eric amsindikize. Alizungumza vile mama dokta, na huku alikuwa anacheka kidogo, lakini mume wake ambaye ni Dr. Simon alitoa macho kwa mshangao kweli kweli. Mama Irene, kwa nini iwe Eric na sio Margaret? Aliuliza vile Dr. Simon kwa sauti iliyoonyesha wazi kabisa kwamba alikuwa akubaliani na sharti la mwanae, na ni kitu kilichomfanya mke wake acheke kidogo. Unaogopa kumpata mkwe wa mapema mapema? Alizungumza vile mama Irene, na hapo ni kama bwana Simon alishtuka kidogo. Hapana, hapana. Lakini unajua vizuri kwamba ukaribu wa mwanamke na mwanaume una madhara yake. Alizungumza vile Dr. Simon huko bado alikuwa amemwacha mgonjwa wake tu anasubiria malize maongezi yale. Lakini baba Irene, mimi naona kama ni wasiwasi wako tu. Sidhani kama kuna baya lolote, maana kwa jinsi ninavyomjua mimi Irene hawezi kukubali kabisa kufanya ujinga kama huo. Na Eric mwenyewe pia ni kijana asiyekuwa na tamaa ya wanawake kabisa. Alizungumza vile mama dokta, na hapo kidogo Dr. Simon alionekana kuondokewa na pressure. Lakini ni kweli kabisa Eric atamsaidia kufanya shughuli ndogo ndogo kule kama kupakiza mizigo na mengineyo. Lakini msisitize asije kulala huko shambani, alizungumza vile Dr. Simon. Unadhani kuna haja ya kumweleza basi kwa jinsi anavyomfahamu mimi Irene, na kwa mazingira ya kule shambani kule hawezi kabisa kukubali kulala. Alizungumza vile mama Irene, na mume wake akaunga mkono swala hilo. Mara baada ya kumsindikiza kwa macho Eric mpaka alipopotelea kwao, Margaret akajiinua na kisha kuingia ndani huku alikuwa anawaza kichwani mwake tu. Najua kwamba kwangu hauna ujanja wowote kabisa, hata kama umeamua kumfuata Irene, lakini kwangu hauna ujanja. Margaret alikuwa anawaza vile huku akiwa anaelekea nyumbani kwake tu, chumba ambacho kilikuwa kinapakana milango na chumba cha Irene. Alafu yu Irene naye ni chizi kweli kweli. Yaani na wakata wanaume wengi wenye pesa zao, alafu anakuja kumkubalia huyu kapuku. Iliwaje sasa? Alikuwa anawaza vile Margaret akiwa anasimama mbele ya mlango wa chumba chake, na kisha alikumbuka jambo fulani, akautazama mlango wa chumba cha Irene. Sijui atakuwa amevivaa. Alikuwa anawaza vile Irene, kisha alitazama upande wa sebuleni kama dada wa kazi alikuwepo katika eneo hilo. Hakumuona, kwa hivyo aliamua kusogelea mlango wa chumba hicho cha dada yake na mtoto pekee wa Dr. Simon, akawa anajaribu kama kufungua hivi, nao ulifunguka. Alitazama tena upande wa sebuleni, bado dada wa kazi ya kuwepo. Margaret ambaye kila akipiga hatua alikuwa anasikia mchonyoto kwenye sehemu zake za siri ambao ulimkumbusha tukio la jana usiku. Aliingia ndani ya chumba kile na moja kwa moja macho yake yalitua kwenye meza ndogo ya kujipodolea iliyokuwa na kioo kikubwa sana, na ilikuwa na vipodozi vya kila aina juu yake. Jitu lina vipodozi vingi, lakini hata alitumii. Alizungumza vile Margaret ambaye hakuwa amefuata jambo hilo la vipodozi, lakini alisogelea meza ile na kisha kuvuta drawer ndogo ambayo ilikuwepo chini ya meza ile, na hapo alifanikiwa kukiona kilichopo ndani yake. Yes, nikiuza hii moja nitanunua simu nzuri sana kuliko ile ambayo nimeibiwa na wale shetani wale. Yaani kunifanya wanifanye na simu yangu wachukue. Alizungumza vile Margaret huku akiwa anaingiza mkono kwenye drawer ile na kisha kuibuka na bangili moja kati ya zile mbili ambazo Eric jana alikuwa amempatia Irene. Akaitazama vizuri na kugundua kwamba ilikuwa ni dhahabu original kabisa. Alifunga ile drawer huku ndani yake kulikuwa na bangili moja na kisha alitoka mle chumbani haraka sana. Alikuwa amesahau kabisa kwamba katika sehemu zake za siri kulikuwa na maumivu ya jana. Margaret aliingia chumbani kwake haraka sana na kuificha ile bangili yake chini ya mto wake wa kitanda. Alafu alitoka nje haraka kabla dada wa kazi hajastukia kama alikuwa ameingia ndani. Sasa nimeshapata pesa kununulia simu yangu, alikuwa anawaza vile Margaret ambaye kama sio maumivu yaliyokuwepo kwenye makalio yake, basi leo hii angeenda kuwahi kuiuza kwa sonara yote kwa bei yoyote, alimradi apate simu tu. Wapelelezi wanne kutoka Mbogolendi walianza kazi mara moja ya kuchunguza eneo la tukio. Hawakuhangaika sana. Mara moja walianza na security cameras ambazo hizi walikuwa wanatumia masaa kadhaa kulitazama tukio hilo ambalo hili lilikuwa limetekelezwa na vijana sita waliovalia kofia za soksi nyeusi usoni mwao. Walikuwa wamebakiza macho, pua pamoja na mdomo tu na kisha kuondoka na magari mawili, moja likiwa ni Subaru Impreza na jingine lilikuwa ni Toyota Verossa. Lakini kwa bahati mbaya hawakuweza kabisa kuzipata namba za magari yale ambayo kamera zilikuwa zimepiga picha za ubavuni na sio nyuma ama mbele. Okay, hiyo sio shida kabisa.
Hebu ngoja tukague siku chache nyuma tuone watu waliotembelea mahali hapa, pengine tunaweza kumpata mtu aliyekuja kuchunguza eneo hili. Alizungumza vile mmoja wao na kuanza kukagua video za siku mbili zilizopita. Mara baada ya kufika nyumbani, Eric alipitiliza moja kwa moja chumbani kwake na kujilaza kitandani. Alikuwa anaweza kutafakari mambo machache yakiwemo mambo ya mama yake mkubwa na bibi yake, yani shangazi wa mama yake. Ukweli aliumia sana kwa jinsi wawili wale walivyokuwa na msimanga mama yake kwa vitu ambavyo alikuwa anaviona kwamba havikuwa na msingi wowote ule, lakini Eric hakuwaza sana juu ya hilo. Akajikuta akiwa anawaza kuhusu Margaret ambaye ni wazi kabisa kwamba ile jana usiku alikuwa ameingiliwa kinyume na maumbile yake katika hali ya ulevi wa kupindukia, maana kwa hali ambayo alikuwa amemkuta nayo ilionyesha wazi kabisa alichokuwa amefanyiwa ni kitu gani. Ina maana kwamba jana alilewa sana kiasi cha kushindwa hata kuona kwamba mimi na Irene ni wapenzi au? Mbona naonyesha kwamba ndio anaanza kunipenda? Alikuwa anawaza vile Eric huko mara kwa mara alikuwa anatazama simu yake kuona kama kulikuwa na message ilikuwa imeingia kwenye simu hiyo kwa pekee. Na katika hali ya kuchezea simu ile mara kwa mara akajikuta akiwa anabadilisha jina la namba ya Irene na kuandika Malkia. Da, bila siamini kabisa macho yangu mpaka sasa hivi. Yaani Irene ananipatia ulimi yeye mwenyewe. Alikuwa anawaza vile Eric huku akiwa anatabasamu mwenyewe tu, wakati anaendelea tu kuwaza hili na lile, huku akiwa anapanga kufanya kazi kwa juhudi kusudi aweze kutengeneza pesa nyingi ambazo hizi zitamsaidia katika maisha yake. Na Irene msichana mzuri mrembo mwenye elimu kubwa sana ya udaktari. Mara akasikia sauti kutoka nje. Shikamoo shangazi. Ilikuwa ni sauti ya mama yake akiwa anasalimia. Marhaba, ndo alivyokuwa ameitikia vile shangazi. Habari za huko hospitali? Alisikika tena mama yake na Eric, huku Eric alikuwa anajiandaa kuinuka kutoka pale kitandani akawasalimia kina shangazi pia. Yaani hata hatujapumzika eti habari za huko hospitali. Kwa nimesikia kwamba sisi tunapita hapa au? Safari alijibu vile mama mkubwa yani Patricia, tena kwa sauti iliyojaa ghadhabu kweli kweli. Hapo kilichofuata ni kimya kidogo, na Eric kwa kuona vile alijilaza tena kitandani akiwa na gari kutoka chumbani kwenda kuwasalimia kule nje. Mara baada ya hapo hakusikika mtu yoyote mwingine akiwa anazungumza zaidi ya malalamiko ya shangazi pamoja na vikohozi vikavu vingi tu. Hata Eric hakujua kabisa ilikuwa ni saa ngapi. Alipitiwa na usingizi na kulala fofofo, nadhani ilikuwa ni kwa sababu ya kuchelewa kulala jana usiku. Mpaka alipokuja kushtuka saa 7 mchana, alikuwa amestuliwa na mlio wa SMS kwenye simu yake sambamba na malalamiko ya shangazi kwa mama yake akiwa anasaidiwa na mama yake mkubwa yani Patricia. Yani mtoto mkubwa kama huyu anashinda hapa nyumbani tu analalalala muda wote. Si bora umpeleke tu kijijini, sisi tunahitaji mtu wa kutusaidia kule. Alizungumza vile shangazi sambamba na vikozi vyake kama kawaida. Na tena hata usiweze kufikiria mama anaumwa na anahitaji mtu wa kumsaidia. Alafu anakuambia kwamba umlete Eric kule kijijini amsaidie, wewe unakaa kimya tu. Ina maana kwamba bado una kiburi, si ndio? Alizungumza vile Patricia. Lakini Dabate John si yupo kule kijijini, hawezi kumsaidia bibi yake. Eric anahitaji kuandaa maisha yake yeye mwenyewe. Alizungumza vile Tausi kwa sauti ya upole kidogo. Unaona Pati, Yani Tausi amesahau kabisa kama nilishawahi kumlea mimi. Yani bila mimi asingefika hata huko mjini huko na kumzaa huyu Eric ambaye anajilingia huyo. Alilalamika vile shangazi. Kama ungemsikia kwa haraka ungehisi kwamba alikuwa anamlea vizuri sana Tausi kwa upendo wakati akiwa binti. Shangazi, haina maana kwamba sitambui msaada wako mimi, lakini Eric hawezi kwenda kukaa kule kijijini, labda aamue yeye mwenyewe kwenda, maana yeye ndiye msaada mkubwa kwangu hivi sasa. Alafu yule mtoto wa kiume na tena ni kijana mkubwa tu, atawezaje kumuuguza shangazi yake? Mke wa John si yupo, anaweza kufanya hivyo? Alizungumza vile Tausi ambaye sauti yake ilionyesha kabisa kwamba alikuwa ameanza kuwachoka watu hawa. Yaani kweli nimeamini kwamba fadhila mfadhili mbuzi tu, lakini sio binadamu. Alizungumza vile Patricia, na hapo kilitawaliwa kimya kirefu, na ndio ulikuwa ni wakati ambao Eric alikuwa ametumia kufungua SMS kutoka kwa Malkia. Nilikuwa nikikuomba kitu utanikubalia? Ndivyo ilivyokuwa imesomeka ile message kutoka kwa Irene. Kwa nini nisikukubalie? Maana naamini kwamba sio kitu kibaya kabisa. Alijibu vile Eric na kutuma ile message kwenda kwa Irene ambayo haikutumia hata dakika moja. Ikaingia message nyingine kwenye simu ya Eric. Wakati ule akasikia mama yake mkubwa alikuwa anazungumza. Ile mtoto anakuwa kama baba mwenye nyumba bwana. Amelala tu anasubiri aitwe kwamba chakula tayari. Lakini Eric hakujali kabisa maneno hayo. Aliendelea tu kusoma message kutoka kwa mpenzi wake tu. Jumamosi naomba unisindikize shambani kwetu. Ndivyo ilivyokuwa inasema ile message kutoka kwa Irene.
Hapo Eric alishtuka kidogo na kisha aliandika ujumbe haraka sana. Hilo halina tatizo tu, lakini babako tutamwambiaje mpaka akubali niongozane na wewe? Na kisha alituma ile SMS kwa Irene, na wakati ule ule maongezi kutoka sebuleni yalikuwa yanaendelea tu. Kabla pate mwanao John alikuwa anaingia jikoni kupika wakati wewe upo, si ndio? Alisikika vile Tausi au Mama Bagia akiwa anauliza vile kwa sauti tulivu kama kawaida. Nilikwambia kabisa Pati, Tausi amekuwa ni mkorofi sana siku hizi. Anawezaje kubishana na wewe namna hiyo? Kwa hivyo kama John naye hakuwa anapika basi na mwanao pia hawezi kupika au? Aliuliza vile shangazi akawa anamalizia na kikohozi. Wakati ule ule Eric aliona ujumbe mpya kwenye simu yake na kisha kufungua na kusoma. Tutaenda sie wawili tu. Nimeshaongea na mama tayari na amesema kwamba atakuja huko kukuombea ruhusa kwa mama yako. Hapo Eric alishtuka tena na kuandika ujumbe kwenda kwa Irene. Sasa mama yako si atatushtukia jamani? Alipoutuma ujumbe ule haikuchukua muda mrefu akajibiwa, maana Irene alikuwa anaandika meseji kwa haraka kweli kweli. Wala usio na wasiwasi kabisa mpenzi, hawezi kushtuka. Hapo ndipo walikubaliana kwamba wataenda pamoja na huko walikuwa wanapanga kukutana jioni ya siku hiyo kujadili zaidi. Mara baada ya kumaliza kuchati na mpenzi wake Eric ambaye alikuwa anasikia malumbano yakiwa yanaendelea kule sebuleni, akajiinua sasa pale kitandani na kisha kuelekea kule sebuleni. Kwangu mimi siwezi kuruhusu mwanangu apike wakati mimi mama yake nipo. Alafu ni mzima wa afya kabisa, labda niwe naumwa. Kwanza yeye ana kazi nyingi sana hapa nyumbani. Alizungumza vile Tausi na huku alikuwa anaelekea jikoni na kuacha shangazi pamoja na Patricia walikuwa wanaendelea kulalamika tu. Shikamoni, alisalimia vile Eric, lakini aliitikia shangazi yake peke yake, na kwa mama yake mkubwa yani Patricia alikuwa anaondoka sebuleni na kuelekea chumbani. Habari ya hospitali bibi? Aliuliza vile Eric huku akiwa na tabasamu tu. Muulize mama yako mdogo, mimi nimechoka, najisikia vibaya, alijibu vile shangazi yake na Tausi ambaye alikuwa amejilaza kwenye kochi. Hapo Eric alitoka na kisha kuelekea jikoni ambako alimkuta mama yake alikuwa anaendelea tu na mapishi. Mwanangu avumilie tu, mwenzio nimeshawazoea tayari, alizungumza vile mama Bagia kwa sauti ya chini na kufanya Eric atabasamu kidogo. Wapelelezi wanne kutoka Mbogoland licha kufuatilia video kutoka kwenye kamera za ulinzi za jengo hilo la makumbusho, lakini hawakuweza kabisa kufanikiwa kumpata mtu wa kutilia mashaka. Hapo alianza kuumiza vichwa akiwa anajiuliza la kufanya. Wakati ule simu kutoka Mbogoland zilikuwa zinalindima kila mara kuulizia kama walikuwa wameshafanikiwa kuwapata wahusika ama ilikuwa namna gani. Na cha kufanya sasa ni kutembelea kila duka la sonara na urembo, maana wakigundua kwamba ni feki hawawezi kabisa kuuza kwenye soko la madini, lazima watauza kwenye maduka ya urembo na sonara za kawaida. Alishauri vile mmoja kati ya wale wapelelezi ambao kila mmoja alikuwa na kompyuta yake mpakato tu ameishikilia. Ni kweli kabisa, ni vyema kama tukitangaza donge nono kwa yote atakayefanikisha kupatikana kwa wahusika wa uvamizi huu, alizungumza vile mwingine, na kisha wote waliunga mkono jambo hilo. Walikubaliana wafanye vile, lakini kwa kumshirikisha balozi pia. Masaa yalizidi kwenda mbele, huku Eric alikuwa anaenda mazoezini kama kawaida yake jioni, na ilipokuwa inatimia saa 12:30 ndipo kijana huyu alipokuwa anaanza safari ya kurudi nyumbani, na njia nzima alikuwa anafikiria bahati aliyokuwa ameipata ya kuwa kimapenzi na Irene, japo bado alikuwa hajaonja kitumbua cha mrembo huyu ambaye alikuwa anaitoa mate midomo kibao ambayo ilikuwa inamtaka tu. Da, yani sipati picha kabisa, ndo amevua nguo mbele yangu alafu ndio anataka kufanya naye mapenzi. Yani sio hata nitajisikiaje. Alikuwa anawaza vile Eric, na huko alikuwa anatembea kwa spidi kuwahi nyumbani, maana muda ule kagiza kalikuwa kameshaanza kuingia tayari. Lakini wakati anavuka maeneo ya madukani, yani akiwa ameshaingia kwenye barabara ya vumbi ya kuelekea kwao, Eric akamwona Irene akiwa anakuja taratibu, yupo kwa mguu tu, japo kulikuwa na giza jepesi, lakini aliweza kumtambua mpenzi wake huyu aliyekuwa anatembea taratibu, na alipokuwa anazidi kumsogelea zaidi alimuona akiwa anasimama kumsubiri huku akiwa anatabasamu tu, ile tu anamfikia bila kujali kwamba Eric alikuwa na jasho. Irene alimkumbatia mpenzi wake huyo na kumtandika mabusu mdomoni kabla hajarudia mara kadhaa na kujikuta wanapeana ulimi kwa sekunde kadhaa, na kisha waliachiana na kushikana mikono na kuongozana kuelekea nyumbani ambako safari hiyo iliisha usawa wa nyumbani kwake na Irene. Usiku walikutana tena na kukaa nyuma ya nyumba, yani kule kwenye mchungu ambako alipiga stori kuhusu mambo mengi yanayohusu mapenzi, na kwa kila mmoja alikuwa anazidi kumpenda mwenzake. Michezo ya kimapenzi haikuwa mbali, muda wote walikuwa wanazungumza huku wakiwa wanacheza tu kimahaba.
Wakati hayo pia yakiwa yanaendelea chini ya mchungwa huko nyumbani kwa Dr. Simon, mambo yalikuwa ni hivi. Mama Dokta pamoja na Dr. Simon walikuwa nyumbani kwao wanapanga na kuandika hotuba ambayo Dr. Simon alikuwa anatakiwa kwenda kuizungumza kule Peramiho siku ya Jumamosi. Lakini baba Irene, unajua hili swala tungemshirikisha Irene, ingesaidia kidogo. Hebu mpelekee hizi ripoti kwanza, alafu yeye aandike hotuba yake na sisi tuendelee kuiandika ya kwetu tu, alafu baadaye ndo tutazichambua kwa pamoja. Alishauri vile mama Irene na mume wake, yani Dr. Simon aliunga mkono jambo hilo. Kwa hivyo mama Irene aliinuka na kisha kuelekea chumba cha Irene ambaye walikuwa naamini kwamba atakuwa chumbani kwake amepumzika tu. Lakini mama Irene alipoingia mle chumbani hakumuona Irene. Mara ya kwanza akajua labda pengine alikuwa ameingia bafuni kujisaidia, lakini hata alipotega sikio kule bafuni hakusikia dalili yoyote ya mtu kuwepo kule. We Irene, alikuwa anaita vile mama dokta pasipo jibu lolote kutoka kwa Dr. Irene. Alienda kuchungulia bafuni hakukuwa na mtu. Hapo mama Irene alitoka mle chumbani na kuelekea sebuleni ambako alikuta taa zilikuwa zimezimwa kabisa. Huyu mtoto ameenda wapi jamani? Alikuwa anawaza vile mama Irene huku akiwa anapita chumba kimoja baada ya kingine, yani alianza kwa dada wa kazi na kisha alienda chumbani kwa Margaret aliyemkuta amelala fofofo. Mama Irene alienda kwenye mlango wa kutokea nje akaona ulikuwa hujafungwa na funguo. Akajua fika kabisa kwamba Irene atakuwa nje ya nyumba ile. Mama Irene akarudi chumbani kwake na karatasi zake mkononi tena, huku alikuwa anajiuliza namna ya kuanza kumweleza mume wake kwamba Irene hayupo. Vipi, mbona hujampatia? Aliuliza vile Dr. Simon ambaye alikuwa anatazama tu karatasi mkononi mwa mke wake. Nitampatia asubuhi, maana amelala huyo, utadhani alikuwa analima. Alizungumza vile mama Irene huku akiwa anaumiza kichwa mwanaye atakuwa wapi. Waliendelea tu na kazi na huku mama Irene alikuwa anaonekana alikuwa ameanza kubadilika ghafla tu. Vipi mke wangu, mbona kama umechoka hivi? Aliuliza vile baba Irene. Gani kama umejua vile mume wangu, nimechoka mpaka najihisi nitaharibu tu hii hotuba hii. Alizungumza vile mama Irene, na hapo Dr. Simon alishauri, kwanza tuna siku nyingi tu za kuandaa, tutaendelea hata kesho. Wote walikubaliana walale tu, walisema tana kulala. Haikuchukua nusu saa Dr. Simon akapitiwa na usingizi pale pale akiwa amemwacha mke wake anawaza hili na lile tu. Hapana, lazima nijue atakuwa alienda wapi. Alikuwa anawaza vile mama Irene huku akiwa anainuka kutoka kitandani na kuelekea sebuleni, na kisha alisimama kwenye dirisha kuona Irene atatokea upande gani na alikuwa na nani. Hata mwisho Eric pamoja na Irene wakajikuta wanadumu kupeana ulimi kwa muda wa dakika kadhaa, na walikuwa wanashikana sehemu mbalimbali za miili yao, hasa sehemu za kifuani, na kujikuta walikuwa wanahitaji kufanya mambo mengine zaidi. Eric, natosha, mimi nataka niwahi nyumbani, alizungumza vile Irene mara baada ya kujiona kwamba alikokuwa anaelekea sasa anaweza kujikuta akiwa anatoa kitumbua pale pale chini ya mchungwa. Ni kweli inabidi wahi kupumzika, kesho ujihimu kazini, alizungumza pale Eric huku akiwa anasimama na Irene akaudaka mkono wake na kuanza kuongoza na kuelekea nyumbani kwa dokta. Mara kwa mara Irene alikuwa anatazama kwenye tracksuit ya Eric hapa mbele, na alikuwa anaiona jinsi ilivyokuwa imetuna. Ilikuwa inaonyesha kabisa kwamba dudu ilikuwa inatamani kitumbua kuliko kitu kingine chochote kile. Walitembea taratibu mpaka walipofika kwa dokta. Sasa Malikia, usiku mwema, alizungumza pale Eric huku akiwa anajitoa kwenye mkono wa Irene, lakini Irene akaonekana kuung'ang'ania mkono wa Eric zaidi, ambaye alimtazama usoni. Irene alikuwa anamtazama tu huku tabasamu likiwa limeshamiri usoni mwake. Vipi, kwani bado una hamu ya kuzungumza? Aliuliza pale Eric, na Irene alishika kidogo kicheko cha aibu hivi. Kwani ndio tunaagana hivyo? Aliuliza pale Irene huku akiwa anamvuta Eric kwake na kumkumbatia. Kisha alisogeza mdomo wake kwenye mdomo wa Eric, na hapo kila mmoja akajua alikuwa anatakiwa kufanya kitu gani. Irene ndiye aliyeudaka ulimi wa Eric na kuanza kunyonya taratibu, na huku alikuwa anazungusha mikono yake shingoni kwa Eric ambaye mikono yake alizungusha nyuma ya Irene na kuyakamata makalio ya msichana huyu mzuri na mrembo sana. Alikuwa na bana kwake na kuyapapasa makalio hayo makubwa ya wastani, na huku pindo za chupi ya mwanadada huyu ilikuwa imezunguka ngozi ya makalio na kuleta msisimko wa ajabu kweli kweli. Walidumu vile wakiwa wananyonyana ndimi zao, na huku Irene alikuwa anasikia jinsi dudu ya Eric ilivyokuwa imesimama kwa nguvu na kutetemka. Ilikuwa inamgusa kwenye kinena chake, yani ile sehemu inayoota nywele zake kubwa, wakiwa hawajui kwamba tukio lile lote lilikuwa linashuhudiwa na mtu mwingine wa tatu. Usiku wa saa 5 nchini Mbogolendi, mambo yalikuwa ni kama kawaida ya nchi hii.
Hasa hapa mji mkuu kwenye makao makuu ya serikali ya kifalme huwa kama kuna sikukuu hivi, maana burudani huwa kila siku hivi, labda litokee janga la kitaifa, lakini vinginevyo ni burudani ya muziki wa kisasa na ngoma za kitamaduni kila siku tu. Kwenye ngome ya mfalme Eugene Eric Mbogo alionekana mfalme huyu ambaye peke yake ndiye mfalme single ambaye hajaoa, sijui duniani kama aliwahi kutokea kwenye nchi nyingine, lakini hapa Mbogoland alikuwa ni yeye mwenyewe tu peke yake, mfalme wa kwanza kabisa ambaye alikuwa hajaoa, yani kutokuwa na mke. Alikuwa amejilaza kwenye kitanda kikubwa cha futi 9 kwa 9. Kikawaida ni kwamba kwa hizi nyumba zetu za kawaida kitanda hiki kilichokuwa kimetengenezwa kwa madini kina ukubwa sawa kabisa wa chumba cha kawaida wa vyumba vya nyumba nyingi sana za kupanga. Kilikuwa katikati ya chumba kikubwa sana kilichotandikwa zulia la hariri kwa ukubwa wa chumba ambacho kingetosha kabisa kuufanya ni ukumbi wa sherehe ndogo ambao wangeingia watu hata 50 na kukaa kwa starehe kabisa kwenye viti vyao wakiwa wanazunguka meza zao, na nafasi ya kucheza muziki ingepatikana. Na huko mbele ya kitanda hicho lilikuwa linaonekana bwawa dogo la futi 12 kwa 12 lililotengenezwa kwa sakafu ya vigae na kuyapendezesha sana hata maji yaliyokuwa ndani ya bwawa hilo lililozungukwa na koki za mabomba ya dhahabu ambayo lilikuwa linatumika kama bafu kwa mfalme. Nikisema nianze kueleza kila kitu kwa muonekano wa chumba hiki cha mfalme Eugene Eric, nadhani hatuwezi kumaliza leo. Na kabla sijamaliza kuelezea ni kwamba hii ni kwa kila chumba cha familia ya mfalme, yani mfalme pamoja na malkia, bila kusahau pia watoto wao. Japo chumba hiki cha mfalme kilikuwa na mambo mengi tofauti na vyumba vingine vya watoto pamoja na malkia. Toka vijengwa na kuboreshwa na mfalme Eric wa sita, ni kimoja tu ndio kiliwahi kutumika ambacho ni cha huyo mfalme wa sasa Eugene Mbogo wa pili, na sasa vyumba vyote viwili havikuwa na mtu. Ina maana kwamba ndio siwezi kumuona kabisa Tausi pamoja na mwanangu. Alikuwa anawaza vile mfalme Eugene ambaye yeye hakuwa anawaza sana juu ya kuvamiwa kwa makumbusho ya Songea, lakini alikuwa anawaza tu kuhusu mke wake na mwanaye kama alikuwa amezaliwa salama. Eugene alikumbuka mengi sana. Alikuwa anamlaumu sana shangazi yake na Tausi kwa kukataa kusema kwamba Tausi alikuwa ameenda wapi. Sina budi kumtangaza mrithi wa kiti cha ufalme, naye achague mke wa kuhamia naye hapa Ikulu kama kijana. Alikuwa anawaza pale Eugene ambaye alikuwa amejilaza kitandani tu muda huo. Niitishe kikao kitakachofanyika Jumatatu usiku kusudi sherehe iandaliwe na wageni waalikwe, tayari kwa kumtangaza mtoto wa Higno kuwa ndiye kijana. Alizungumza pale Eugene ambaye alichukua uamuzi wa kumtangaza mtoto wa kakake mkubwa Higno ambaye ni mtoto wa babake mdogo kwamba ndiye mrithi wa kiti cha ufalme. Maana hakuwa na jinsi, miaka mingi ilikuwa imeshapita hajawahi kabisa kumuona Tausi wala dalili ya Tausi ambaye mtoto wake ndiye angekuwa mrithi halali wa kiti kile cha ufalme. Mama Irene akiwa pale tu dirishani ambapo aliweza kushuhudia matokeo ya nje vizuri kwa msaada wa taa za nje. Huko yeye alikuwa hawezi kabisa kuonekana kutokana na taa za ndani kwa zimezimwa. Aliwaona kina Eric pamoja na Irene wakiwa wanamaliza kunyonyana nebi zao na kisha waliaga na kila mmoja kuelekea na upande wake. Wakati kijana mstaarabu Eric alikuwa anaelekea kwao, mtoto wake Irene alikuwa anausogelea mlango wa nyumba yao. Mama Irene akabonyea chini na kujificha nyuma ya kochi huku akiwa anautumia upenyo mdogo wa kuchungulia. Akamwona mwanae akiwa anafungua mlango taratibu na kufunga tena, kisha kwa mwendo wa kunyata alianza kutembea kuelekea chumbani kwake. Mama Dokta, yani Mama Irene, akiwa amekodoa macho kwa mshangao, alimuona mtoto wake wa pekee aliyomsomesha kwa gharama kubwa sana, huku akiwa anamsihi kutokuhangaika na wanaume na huku akiwa anatumia mifano na misemo mbalimbali ya kale ili mwanae asihangaike na wanaume mpaka atakapoolewa. Eti leo alikuwa anamuona akiwa anaingia na kunyata ndani ya nyumba yao akiwa anatokea kwa kijana ambaye ni wazi kabisa asingeweza kutimiza ndoto za mtoto wake, kwa sababu hata ndoto za kwake pia mwenyewe alikuwa hawezi kabisa kuzitimiza. Maskini mwanangu, sijui hata amepatwa na kitu gani jamani. Alikuwa anawaza vile Mama Irene kwa akiwa amejibanza akiwa anamtazama mwanaye ambaye huyu alikuwa anaingia chumbani kwake kwa kunyata, na mara baada ya kufungua mlango wa chumba chake taratibu na kisha aliufunga mlango. Hapo mama huyu alikaa kwenye kochi na kuanza kuwaza juu ya mahusiano ya mwanaye na kijana Eric ambaye ni kijana aliyekuwa anamuona hana mbele wala nyuma katika maisha yake mwenyewe. Sijui nitaanzaje kumweleza babake anisaidie kukatiza mahusiano. Alikuwa anawaza pale mama Eric akiwa amekaa pale kwenye kochi tu, bila kujitunza kote kule na ndoto zake zote ambazo alikuwa nazo mwanangu. Leo anafikia hatua ya kutembea na Eric. Ina maana kwamba ndoto za kuwa malkia zimeishia hapa ama? Alikuwa anawaza pale mama Irene ambaye alitumia nusu saa nzima kuwaza na kuwazua jambo hilo tu.
na huku alikuwa anahisi anapata uchungu katika moyo wake. Hapana, kesho nitaongea na baba Irene. Lazima tufanye jambo kuzuia huo ujinga unaoendelea. Na ndio maana alisema kwamba nataka kwenda naye huko shambani. Alikuwa anawaza vile mama Irene huko akiwa anainuka na kuanza kutembea taratibu kuelekea chumbani kwake. Alikuwa anapita mlango wa chumba cha mwanae wa pekee ambacho kilikuwa kimeshazimwa taa tayari, lakini ulikuwa unaonekana mwanga hafifu wa simu ikionyesha Irene alikuwa anatumia simu ndani ya chumba chake kile. Siku ya pili kulikucha kama kawaida ndani ya Mbogolendi, na pilikapilika zilikuwa zinaendelea kama kawaida, na huko tayari mfalme wa nchi ile ndogo iliyokuwa na utajiri mkubwa pengine kuliko nchi nyingine zote Afrika alikuwa anatuma ujumbe kwenda kila jimbo kutoa taarifa ya kikao ambacho kitafanyika siku ya Jumatatu. Hiyo ni kwa ajili ya kujadili shughuli ya kumtangaza mwenye kijana, yani next king. Wakati ule ule pia kutoka huko Tanzania, mama Irene alikuwa anaonekana kupoa kabisa kutoka anatoka pale nyumbani na mume wake mpaka anafika kazini. Alikuwa amemwacha Irene nyumbani akiwa anajiandaa kwenda kazini pia, maana ilikuwa ni kawaida kabisa kwamba hawatumii gari moja. Muda wote mama Irene alikuwa anawaza namna ya kumweleza mume wake juu ya uhusiano wa Eric na binti yao Irene. Wakati ule huko nyumbani kwao Irene pia alikuwa anajiandaa kwenda kazini, na kwa alikuwa anawaza juu ya mpenzi wake Eric ambaye kila dakika alikuwa anajikuta anazidi kumpenda tu. Ndipo alipogundua kwamba bangili moja kati ya zile mbili ilikuwa imepotea. Japo alijua kabisa kwamba alikuwa ameiweka kwenye drawer ya dressing table yake, lakini alianza kuitafuta kila kona ya chumba chake bila mafanikio. Ikabidi sasa waulize akina Margaret pamoja na dada wa kazi. Alianza na dada wa kazi ambaye muda huu alikuwa jikoni anaosha vyombo tu. Alipomuuliza na kumwonyesha mfano wa bangili yenyewe, yule dada akasema kwamba hajawahi kabisa kuiona sehemu. Ni kweli kabisa kwamba huwa anamwamini sana dada huyu, maana hata mara nyingi sana huwa anaacha pesa juu ya meza na kuikuta anaporudi kutoka kazini. Irene akiwa ameshajiandaa kwa safari ya kazini, akaelekea chumbani kwa Margaret ambaye alikuwa bado amelala tu. Eti Margaret, kuna bangili moja kama hiyo umeiona sehemu? Aliuliza pale Irene kwa sauti iliyoanza kukata tamaa hivi, na huku alikuwa anamuonyesha bangili ile Margaret mkononi mwake. Nione wapi jamani mia wakati chumbani kwako uko mwenyewe tu. Labda atakuwa huyu dada wa kazi, yes ndiye anaingiaga kufanya usafi. Alizungumza vile Margaret kwa sauti fulani, na huku alikuwa anamenyamenya macho yake na kuyakwepesha yasitazamane na macho ya Irene ambaye alikuwa amegundua kitu juu ya muonekano wa binamu yake huyo. Sawa, lakini ukiona basi naomba uniwekee, maana ni muhimu sana kwangu, nitakupatia zawadi mwaya. Alizungumza vile Irene, kisha alitoka na kuingia chumbani kwake, akachukua mkoba wake ambao alikuwa amepanga kwenda nao kazini asubuhi ile. Aliweka ile bangili moja ambayo ilikuwa imebakia, na kisha alichukua funguo za gari na kutoka nje ambako kama kawaida alimuona Eric akiwa anafanya usafi kwenye eneo la nyumba yao. Sijui hata nitamwambiaje kwamba ile bangili moja imepotea. Alikuwa anawaza vile Irene huku akiwa anampungia mkono Eric ambaye naye pia alipunga mkono, na ilikuwa ni kawaida yao ya kila siku za asubuhi kufanyiana vile. Taarifa zilisambaa nchi nzima ya Mbogolendi kwamba Mfalme Eugene Eric alikuwa anaanza vikao vya kutangaza mwenye kijana ambaye zitaendana na shughuli ya kuchaguliwa kwa msichana bikira ambaye atakuwa mke wa mfalme mtarajiwa, shughuli ambazo mara ya mwisho zilikuwa zimefanyika miaka mingi sana iliyopita. Ukweli wananchi walifurahia sana kusikia jambo hilo, japo vikao ndio kwanza vilikuwa vinaitishwa, maana shughuli hizo ukiachilia mbali ilikuwa ni jambo la pekee sana kwa wasichana bikira na vijana ambao hawajaoa, maana mara baada ya mfalme kijana kuchagua mke wa kuoa, na wao pia wanatumia siku ile kuchagua mke, na pia hukusanya wageni kutoka nchi mbalimbali na kuleta neema kwa wafanyabiashara wakubwa na wadogo ambao kipindi kama hiki huwa wanapata faida kubwa sana kwao na nchi yao pia, ambayo hutumia kipindi hicho kukusanya mapato mengi sana kwa ajili ya utalii. Wakati ule nyumbani kwake na Eric mambo yalikuwa ni moto kweli kweli, maana kila dakika ilikuwa ni lawama na malalamiko kutoka kwa shangazi pamoja na mwanae Patricia, kitu ambacho kilimnyima raha Eric, na alikuwa ameshaanza kuyajua mateso ambayo mama yake alikuwa ameyapata kwa kuishi kwa watu hawa miaka hiyo. Kwa Eric ilimbidi sasa kujifungia chumbani kwake na kuchati na mpenzi wake Irene. Huko Margaret kutwa nzima alikuwa ameagiza Eric akaitwe ili kusudi aongee naye, lakini jibu ambalo lilikuwa linatolewa na mama Eric kwa kujua Eric atosikia kule chumbani ni kwamba Eric nimemtuma kidogo. Ukweli ilikuwa ni wazi kabisa kwamba lengo la Margaret kwa Eric alikuwa ni zuri zaidi ya kuvuruga penzi lake kwa Irene tu. Masaa yalikuwa yanazidi kwenda mbele, huku mama Irene alikuwa anashindwa kabisa kuzungumza na mume wake wala mwanae juu ya swala hili, Maana alikuwa anajua wazi kabisa kwamba akimweleza mume wake lawama zote zitakuwa ni za kwake, na hata akimweleza Irene pia itakuwaje. Na alijua kabisa kwamba binti huyu ameshamaliza masomo yake vizuri, na kwa umri wake alikuwa anaruhusiwa kuwa na mwanaume ambaye yeye alikuwa anampenda. Hata jioni waliporudi nyumbani pia mama Irene alikuwa makini sana na mwanaye ambaye alirudi saa 11 wakiwa wanapishana masaa mawili. Wao walikuwa wamerudi saa 9. Alifika na kisha kuulizia bangili yake ambayo ilikuwa imepotea, na jibu likawa kwamba hakuna hata mmoja aliyekuwa ameiona. Mama Irene aliendelea tu kumfuatilia mwanaye kwa umakini mkubwa sana mpaka mida saa 1 hivi jioni, kagiza kakiwa kametanda. Ndipo alipomwona mtoto wake alikuwa anatoka na kuelekea barabarani, na muda mfupi baadaye alimuona Eric alikuwa anapita kutoka mazoezini. Hapa kamwona mwanaye Irene alikuwa anamkumbatia Eric na kudumu kwa sekunde kadhaa. Hakujua kabisa kilichokuwa kinaendelea kutokana na giza, lakini walipoachana walitulia kidogo, ni kama walikuwa wanazungumza hivi. Walitumia kama dakika 10 hivi kuzungumza, na kwa muda wote walikuwa wanaonekana kushikana mikono na kucheka kwa furaha, na ilikuwa vile mpaka walipoachana na kila mmoja kuelekea kwao. Kama jana mida ya saa 3 mama Irene alishtuka kuwa mwanaye alikuwa ametoka, na alifanikiwa kumuona mida ya saa 5 akiwa anarudi kwa kunyata kama jana tu na kuingia chumbani kwake. Ukweli mama Irene alikuwa anazidi kuchanganyikiwa zaidi kwa kuona mwanaye alikuwa amezama kwenye penzi la kijana huyu ambaye maisha yake yeye mwenyewe yalikuwa hayamtoshi. Sasa mwanaye ataishi naye vipi? Ataishi maisha gani na mtoto wake huyu aliyesoma? Ama ndio watamchezea tu mwanaye? Maana hiyo ndio ingekuwa ni nafuu kwa mwanaye ambaye kwa vyovyote vile lazima angepata mchumba wa kumwoa, na tena mchumba wa maana tu. Zilipita siku 3. Sasa bwana Kadoda alikuwa anamuinda Eric akiwa anataka mgonge na gari kusudi atimize kile ambacho alikuwa ametumwa na Jafari, ikiwa ni kama njia ya kuwatenganisha yeye pamoja na Irene. Lakini kutokana na ratiba za Eric kuwa ni Jumamosi pekee ndio siku ambayo alikuwa anaenda mjini, hatimaye ilifika Ijumaa, siku ambayo mama Irene uzalendo alimshinda kabisa, maana ndio ilikuwa imebakia siku moja tu Eric pamoja na Irene waende kule shambani pamoja kule kijijini. Na haiwezekani. Bini sitakuwa kama tunaopeleka fungate sasa. Lazima nikazungumzie na baba yake. Alizungumza pale mama Irene huku akiwa anaelekea kwenye ofisi ya mume wake ambaye mida kama hii ya saa 9 kasoro wanajiandaa kuifunga ofisi ile, na ukizingatia kwamba walikuwa wanahitaji kuwahi nyumbani wakajiandaa na safari ya kwenye semina huko Peramiho. Lakini mama huyu wakati anakaribia kuingia ofisini kwa mumewe alishtuliwa na mtu kutoka nyuma yake. Mama dokta, habari yako? Hapo mama Irene aligeuka na kisha kutazama nyuma, alikutana uso kwa uso na bwana Joseph Kidenya. Oh, bwana Kidenya, habari yako bwana? Alisalimia vile mama Irene kwa sauti ya uchangamfu ikionyesha kwamba wawili hawa walikuwa wanafahamiana vizuri tu. Ni nzuri tu mama dokta, vipi kaka yangu yupo? Aliuliza vile bwana Kidenya ambaye ni kweli alikuwa anafahamiana vizuri na kina Dr. Simon, na alikuwa ni mmoja kati ya watu ambao walikuwa wanatibiwa katika hospitali hii mara kwa mara. Yuko ofisini kwake tu, nadhani atakuwa anajiandaa kufunga. Alizungumza vile mama dokta, na huku alikuwa anasogelea mlango na kisha kufungua. Hapo Dr. Simon aliyekuwa anakusanya vifaa vyake aligeuza uso wake na kutazama kule mlangoni. Oh bwana Kidenya, karibu sana bwana, naona siku za hivi karibuni umenisusa vibaya sana kaka, vipi? Kulikoni tena? Alizungumza vile Dr. Simon ambaye aliacha kukusanya vifaa vyake na kisha kumsogelea bwana Kidenya ambaye huyo alikuwa ameshaingia ndani ya ofisi ile pamoja na mke wa Dr. Simon. Kaka, ni pilika pilika nyingi tu, yani nilikuwa nimepanga nije hapa kutoka Jumatatu, lakini ndio hivyo kubanwa bwana. Alijibu vile bwana Kidenya, na huku alikuwa anapeana mikono na Dr. Simon. Okay, karibu sana bwana Kidenya. Alizungumza vile Dr. Simon, na huku alikuwa anamsogezea kiti. Hapana bwana, mimi sio mkaaji sana. Nilikuwa napita tu hapa nikaona nipitie mara moja nikusalimie, maana nilipanga nije kukupatia hongera zako bwana. Sasa pilika pilika ndo zikawa zinakwamisha. Alizungumza vile Kidenya ambaye ukiachilia utajiri na heshima ambayo alikuwa nayo, lakini pia kwa umri wake alikuwa amemzidi kidogo bwana Simon. Hongera ya nini tena bwana Kidenya? Aliuliza vile kwa mshangao sana Dr. Simon, na huku mke wake alikuwa ametega masikio kusikiliza ile hongera ilikuwa ni ya nini. Umefanikiwa kutimiza ndoto zako za mwanao bwana kuwa dokta. Hongera sana kwa hilo. Alizungumza vile Kidenya, na hapo dokta na mke wake walitabasamu. Nashukuru sana bwana Kidenya. Na tena yuko hapa, nadhani itakuwa ni vyema kama ukitumia nafasi hii kumtambua pia, maana sidhani kama unamfahamu. Alizungumza vile Dr. Simon akiwa anaonekana kupendezwa sana na hongera ile. Waswahili wanasema kwamba alivimba kichwa Dr. Simon.
Namfahamu bwana, nilimwona Jumapili kwenye ubatizo wa Janet kule. Alikuwa na mchumba wake hivi. Alizungumza pale bwana Kidenya na kuwafanya mama pamoja na baba Irene watazamane kwa mshangao, na kumzee Kidenya alikuwa anaendelea kutoa hongera zake tu. Na tena yule kijana anaonekana ni kijana mwenye busara na heshima kuliko kijana yeyote ambaye nimewahi kukutana naye katika kizazi hiki. Alizungumza vile bwana Kidenya akiwa anaonyesha kwamba alichokuwa anazungumza hakuwa anatania, lakini alikuwa anazungumza kitu kutoka moyoni kabisa. Na hapo mke wa Dr. Simon alimtazama mume wake kuona kwamba atalipokeaje jambo hilo ambalo kwake mama Dr. alikuwa ni geni, lakini kwa mume wake lilikuwa ni geni kabisa, japo hakujua kabisa kama aliyekuwa anapewa sifa hizi alikuwa ni Eric ama alikuwa ni mtu mwingine. Unajua bwana Kidenya, hilo swala bado hajaliweka kifamilia, bado imekuwa ni siri yake tu. Alizungumza pale Dr. Simon kwa sauti ya uchangamfu kidogo kama mwanzo. Hakuonyesha kushtushwa wala kuchukizwa na lile swala jipya masikioni mwake, maana ilikuwa hajawahi kabisa kumuona mtoto wake akiwa na mwanaume wala dalili ya kuwa tayari ana mwanaume. Na kumbe ni hivyo, lakini nadhani sio mbaya kwa yule kijana. Hakika akiendelea kuwa na nidhamu kama ile na muonekano kama ule, basi atafika naye mbali sana. Alisisitiza vile bwana Kidenya ambaye ni kama alikuwa amekuja pale kwa ajili ya swala hilo tu, maana kuchelewa kabisa kuaga na kuondoka zake akiwaacha mtu pamoja na mke wake wanashangaa tu. Kila mmoja alikuwa katika hali yake, japo wote katika mioyo yao walikuwa wameonyesha kwamba walikuwa wamejawa na hofu fulani. Hata wakati wanaondoka kuelekea nyumbani, safari ilikuwa ni kimya kimya tu. Wote walikuwa na tafakari habari ile kutoka kwa bwana Kidenya. Wakati baba Irene, yani Dr. Simon, alikuwa anajiuliza ni kijana gani ambaye alikuwa amefanikiwa kumshawishi mwanae kiasi cha kujitambulisha kwa watu. Mama Irene alikuwa anajiuliza kwamba ni huyu huyu Eric jirani yao ndiye aliyezungumziwa vile vizuri, ama kulikuwa na kijana mwingine ambaye alikuwa anatembea na Irene. Hivi baba Irene, unalichukuliaje swala hili? Aliuliza pale mama Irene kwa sauti tulivu ambayo ilionyesha wazi kabisa alikuwa anahitaji msaada wa kulizuia penzi hilo la Irene. Je, baba Irene atajibu kitu gani? Hatapendezwa na mahusiano haya kama ambavyo mama huyu hajapendezwa nayo? Tukutane katika sehemu ijayo, itakuwa ni sehemu ya 13 ya simulizi yetu nzuri inaitwa Umekosea. Mimi naitwa Felix Mwenda na hapa ni Simulizi Mix.